Nilikuwa nawaambiaje Makoro? Makoro, sikilizeni niwaambieni ukweli. Achana na timu yenu itawaua. Washabiki wa Simba, Mr Bean anachekesha, Baba Levo anachekesha, Diamond anaimba. Nendeni mkafurahisheni vitu vingine. Achana na Simba miaka 10 mpaka ije ikae imara, sio leo. Mbona wewe dada? Wewe, hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga.
Umemaliza Balabiat?
Mimi nimemaliza, wewe unataka kuongea nini?
Nataka nimpe ushauri ndugu yangu Baba Labiat, ushauri kidogo. Shilingi ngapi umenunua hii?
Hii nimenunua 3,000.
Haya mapapai.
Nimenunua 2,000 mbili.
Ukimaliza kufanya huu utani wa jadi unatupa, unakula?
Ninatafuna.
Unatafuna? Kama unakula sawa, lakini ikajua unaenda kuyachezea. Ukienda kuchezea inakuwa ni kufuru, kwa sababu umeona hichi kipaja cha kuku, kuna watu level za maisha hatufanani.
Nanunua.
Kuna watu zaidi ya miaka 3 hawajala hichi kipaja cha kuku. Wewe unakivaa shingoni, unakichezea, ni kufuru. Hata Mwenyezi Mungu kama anakupa atakupunguzia kipato. Haya mapapai kuna watu wanayatamani. Sawa eh? Ina maana kama unachezea chakula, sawa eh, kwa utani wako wa jadi unakuwa unakosea sana. Kama unavichezea hivi unaenda kuvitumia is okay, lakini huo ndo ushauri wangu. Usichezee chakula ambacho unakichezea wenzako wanakitafuta. Au jamani nakosea? Uko sawa. Au nakosea? Hichi chakula kuna watu hawajala kuku, level za maisha hatufanani. Kuna mtu anashindia dagaa. Huyu mbaba mzima anachezea hapa. Au bangi zinakusumbua?
Timu mbovu ya Simba ndio inaongea. Hili ndio kombe lako, acha kuvunga.
Sawa.
Hili ndio kombe lako, ngao ya sani yako hii hapa. Simba mbovu. Wana Yanga wote tumpigeni injinia GSM kumshusha koro namba 3. Kashuka kabisa, kaisha kwisha kabisa. La yetu wana Yanga ni kuona Simba anadidimia. La yetu wana Yanga ni kuona Simba na yani inafungwa fungwa. Mimi hapa mnavyoniona nimemiliki hela kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu, naomba viongozi wa Simba uwepe maisha marefu. Kufanya Simba ikawa mbovu, mimi nikamiliki mahela. Nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na wake wawili kwa ajili ya Simba mbovu. Naomba Simba zidi kuwa mbovu, mimi nimiliki gorofa bana. Na milioni 2 kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, nakuomba jameni, wachezaji wa Simba wote wa paralyze miguu wasicheze, Kibudensi aparalyze kichwa. Mungu nisaidie mimi nimalizie gorofa langu miaka 10. Mwanangu Rabiat ana miaka 3. Mpaka afikishe miaka 30 ndio Simba itachukua ligi ya ndani.
Unanufaika vipi na hiyo Simba kwa mbovu?
Mimi na misimu 3 tangu Simba iwe mbovu. Kwenye akaunti yangu na milioni 15. Nina bajaji, nina wake watatu. Hivyo vyote mimi sina kazi mjini. Kazi yangu Simba ilivyokuwa inafungwa inafungwa mpaka hapa ilipopigwa 5 niliingiza milioni 10. Simba ikiwa nzuri mimi maisha yangu yanakuwa magumu.
Hizo milioni 10 unaingizaje sasa?
Mnakujua naingizaje? Waandishi wa habari wakinifuata nyumbani wanasema uponde Simba, na mimi nikiponda wananipa milioni. Kuna watu wa Yanga wakiniona mtaani, oya oya, tunakufurahi unavyokuwa unaongea unaiponda Simba, shika milioni 2. Mimi nimepewa nani kilikuu ile na mshabiki wa Yanga ananionaga kwenye mitandao, tunakukubali unavyokandilia Simba, kanipa kilikuu. Mungu naomba Simba zidi kuwa mbovu jameni, nizidi kupata maisha. Viongozi wa Simba hivyo hivyo, akili zenu zizai kulemaa. Simba zidi kuwa mbovu. Mungu nakuomba jameni, hivyo hivyo.
Poa poa.